Mambo vipi? Tuna furaha sana leo kwa sababu tunajua unatutazama, na tuna furaha sana kwa sababu tunajua tunafanya vile ambavyo inatakikana. Tunakupa elimu na tunakuelimisha na tunakufundisha pia
Na tunakufurahisha pia.
Kwa wakati mmoja.
Yes.
Mimi naitwa Blandina Lukindo, yeye anaitwa Malkia wa Huba, lakini kikubwa na kizuri zaidi tuko hapa Nyumbani Hotel. Maeneo ya Posta hapa.
Town.
Pana huduma nzuri kiukweli, huduma nzuri kama unahitaji mahitaji yako yale ya kupumzika. Kuna watu ambao wanapenda, kama mimi napenda kutoka nje ya nyumbani, sio kila siku niko nyumbani tu. Akili nayo pia inakuwa inadumaa. Wakati mwingine unatoka.
Wale wanaozungumzia na waume zao juu ya vitanda, nyumbani hoteli unaweza kuja kuzungumza na mumeo mkapanga mipango yenu.
Mipango mizuri kabisa.
Kama ya kujenga nyumba yenu, ya nini ya nini, ya watoto ada shule, kulipa mikopo na nini, nyumbani hotel.
Na wengine na wengine pia mahakama zao ni chumbani, kitandani, mama, mahakamani.
Ni chumbani. Unaweza kuja nyumbani hoteli pia kuja kufanya mipango yako, mahakama yako hiyo ni nyumbani hotel.
Mahakama yako uihamishie hapa.
Kwenye viti vizuri kama vya kifalme, upepo, bahari pembeni.
Huku mnasomeana kesi zenu. Huku kuna hakimu mfawidhi, huku kuna mashtaka, mwendesha mashtaka, hivyo kesi inasomwa.
Ndio. Yes. Mambo yanakwenda.
Tukukaribisha, karibu sana tuwe pamoja, lakini tunafurahi pia kwa wale ambao wanapenda kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Thinkers TV, Utamu wa Pwani. Kuna watu huwa wakosi.
Yes, na tunawaambia asante sana, endeleeni kutusapoti, tunawapenda.
Tunawapenda. Mwa, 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 mwa. Na pia asante kwa Mariana Saluni, anapatikana maeneo ya Mikanjuni. Kama una harusi, wewe ni bibi harusi, basi weza kufika pale ukafanywa makeup yako, akakufanyia na massage, akakufanyia na facial, yani vitu vingi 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 unaweza kufika pale kwa Mariana Saluni. Lakini asante sana kwa Peter 255 ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, ni cameraman wetu.
Yes.
Yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Kijana anafanya kazi nzuri. Kijana pambana, kijana.
Sana, editor, editor, editor.
Kijana pambana. Hello. Unaweza kunifollow kwenye Instagram page yangu. Mimi naitwa Blandina.Lukindo, yeye anaitwa Malkia wa Huba. Na pia unaweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya utamu_wa_pwani. Na unaweza kumfollow pia Peter Telesfori 255 kwenye Instagram page yake, uweze kumuona kijana anafanya kazi nzuri kupitia nyuma ya kamera hapo. Na Utamu wa Pwani kuonekana fresh kabisa ni Peter 255. Lakini kikubwa leo bwana, Malkia wa Huba, najua una mengi ya kuzungumzia kuhusiana na hili ambalo mimi naenda kukuambia sahihi. Ni kwamba kuna baadhi ya sisi wanawake, unapokuwa umeachana na mwanaume wako, umeachana na aliyekuwa mume wako, umeachana na aliyekuwa mchumba wako, lakini umebahatika labda hivyo umeshazaa naye na nini na nini na nini, lakini mwisho wa kwisha kila mtu ameendelea na maisha yake. Wewe umekuwa na maisha yako, naye amekuwa na maisha yake, na maisha yake mengine, na mahusiano yake mengine, na wewe una mahusiano yako mengine. Lakini cha ajabu, ikifika usiku, ikifika saa ngapi, basi utampigia simu yule bwana, mtoto huko ana malaria, mtoto kapandisha joto, leo mimi sina shilingi 100, maziwa yameisha, soksi za mtoto zimetoboka. Yaani ili mradi tafrani, ikifika saa 5 usiku utapiga simu, wajua kabisa kwamba muda huu yule bwana kalala na mkewe, yule bwana itakuwa kalala na mchumbawe, au yule bwana hajalala na mchumbawe, labda wametoka out, wako pamoja. Wewe mama nakupigia simu, utapiga simu salio limeisha, utakopa mama, ili mradi tu ukere watu.
Waweza ukawa una mwanamme uko naye au mumeo uko naye, pale wakati uko naye wewe mwenyewe kama ni wako, mtu mwingine anakuwa anamdharau, anamdharau mumewe, anamdharau baba watoto wake, anamdhalilisha, lakini mwisho wa kwisha akija akimuona amepata mtu mwingine, inakuwa roho inamlipuka.
Roho ya mpasuka.
Ni kwa nini roho inamlipuka? Na ndio maana siku zote tunaambiwa mtu ukiwa una kitu chako king'ang'anie, usikiachie, kikikuponyoka utajuta. Ndio hicho pale mimi ninavyojua, wewe unayepiga simu saa 5 usiku kwa mtu ambaye uliachana naye au mtu ambaye umezaa naye, unachokitaka kukifanya unataka kumharibia mwenzio. Na sio kumharibia tu, ukimwona mtu anakufanyia hivyo Blandina, ujue bado ana mapenzi na yule mtu.
Ampenda.
Kwa sababu kama mtu huna mapenzi na yule mtu, lazima ufanye bullshit. Umuulizi mchana wala umuulizi usiku. Tena kama mimi bwana, uje uli wangu uliokuwa nao, hata mchana sikupigii simu Blandina. Mimi nishaachana na wewe, uwezo wa kumlea mwanangu nao, nakupigia simu wewe wa kazi gani?
Ili mradi
Ili ya kazi gani? Mimi nataka kuwaambia tu nyinyi wake mlioachwa, Nyinyi wake mliozaa, unapomuona mtu umeachana naye, yeye ana mke wake amemuoa ndani, si nidhamu, si heshima nzuri kumpigia mtu simu anapolala na mkewe, kwa sababu atafuta tafuta tu makusudi kusudi. Mwingine wala Blandina mtoto wa wala mtoto wa umwi wala nini, apiga simu kwanza wapigaje simu saa 5 usiku?
Makusudi yani. Makusudi. Makusudi.
Mke na mume ni muda wao ambao wamelala, watu wana starehe zao.
Wa mazungumzo yao wenyewe.
Wewe wapiga simu yako saa 5, eti mtoto dawa, wewe wadaije dawa minyoo saa 5 usiku?
Minyoo, mtoto ana minyoo akohoa kama nini? Wewe ulijuaje kama ana minyoo?
Minyoo, dawa ya minyoo ya Blandina, dawa ya minyoo ya hiyo asubuhi saa 12. Wewe dawa ya minyoo wapiga simu saa 5 usiku, una maana gani? Kama sio kutaka kumharibia mwenzio ndoa yake. Na waambia nyinyi wa mama, nyinyi wa dada mliozalishwa na mlioachika, mna maana gani mtu anapokuacha akaoa mkewe, wewe ukaanza kupambana na simu usiku kucha, alfajiri kucha, alafu mchana kutwa wajua kama mtu mzazi mwenzio yuko kazini?
Mloachika. Halo. Alafu akishapokelewa ile simu.
Ndio muda wa kumpigia mtu simu. Wapiga simu wewe usiku una maana gani?
Akishapokelewa ile simu sasa. Malkia, akishapigiwa ile simu sasa, akishapokelewa. Halo, umelala? Umelala eh? Hey, nilikuwa nakwambia.
Ha?
Nini wewe?
Jamani, mkae kwa kutulia eh? Nini una nini mtoto wa kike? Una nini? Ukishaacha wewe ushaacha, ina maana sasa hao wote kina Abdalla hujawaona huko.
Kujichekesha chekesha kwenye simu eh?
Wataka urudi huku huku kwa Asumani, una maana gani?
Wapambana naye.
Wewe Asumani ulimuona hakufai ukademadema. Sasa hivi umepata mipango yako mengine. Hivi mtu ana mipango yake mengine, wampigiaje simu usiku?
Halo.
Tena wamuulize umelala. Hivi hujui kama saa 5 watu walala?
Umelala. Umelala.
Mimi hapa simu kwangu mwisho saa 4 kamili. Ukipiga simu saa 5 umejichanganya, sipokei. Utapiga mpaka utie akili. Heshima ya mtu ambaye ana mumewe au ya mtu ambaye ana mkewe kupiga simu mwisho saa 4, jamani, hebu muwe wastaarabu.
Sio saa 4, hata sio saa hiyo, saa 4 pia Malkia umeongezea. Yaani mwisho saa 12. Hamwezi, tafuteni mbali mpumzike.
Sio saa 12 mimi na Blandina nawatetea.
Mwisho saa 12 Malkia, ngoja nikwambie, hata kama umeolewa lakini kuna wanaume wengine sio waelewa.
Mimi pia bwana, jamani, nimeolewa.
Wapigaje simu saa 4 usiku?
Saa nyingine mtoto kazidiwa au ana tatizo zito, mwisho saa 4.
Sio mwisho saa 12.
Ikishafika saa 5 una kaka zako nyumbani, una wajomba zako, una bibi zako, una mama zako wakubwa, piga kwenu. Ikishafika saa 5 mtoto kazidiwa, kama nawapa akili fupi, kwa sababu watu wengi
Usiwape pia akili fupi, wapa akili fupi ya vipi?
niache niwafundishe hii.
Watakuwa bado waendelea kusumbua.
Mimi nataka waache kusumbua. Ukishaona imefika saa 5 utakiwi kupiga simu mtu ana mkewe, piga kwenu. Piga kwenu, mpigie mjomba wako, mpigie shangazi yako, mwambie mtoto kazidiwa, baba yake simpati kwenye simu. Hebu mstiri yule mzazi mwenzio, mwambie baba yake simpati kwenye simu. Kwa sababu haiwezekani Blandina mtu ana mke wake umpigie simu saa 5. Wampigiaje mtu simu saa 5 ana mkewe?
Halo. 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 Halo, habari? Umelala eh?
Ha?
Yaani mtoto huku nakwambia, mtoto asumbua, alia kama nini?
Sasa ulikuwa unataka mimi niwe nimekaa?
Yaani wajitilisha huruma ili mradi uonekane kwamba vipi wewe.
Mtoto alia kama nini, sio na bibi zake nyumbani. Sisi tuna mama zetu. Ukishamwona mtoto asumbua, mwite mama yako mzazi aje. Wewe kule ushalevya levya tunguri, mavumba ushamwaga, yashachukuliwa na mwenzio. Mwite bibi yake aje.
Kizaazani pale sasa ashajua kwamba huyu bwana kaoa, akipiga hiyo simu. Halo, bwana harusi. Bwana harusi, hongera.
Blandina niache utaniua.
Yaani ampa hongera za kinafiki.
Blandina utaniua, niache.
Halo, sikia nikwambie basi mwenzangu bwana harusi, mtoto huku asumbua, leo nakwambia hata pampazi sina, ili mradi tafrani kumpa mwenzio tabu.
Sasa Blandina si afadhali na si afadhali na huyo sasa anipigia simu anajichekesha anasema alo bwana harusi hongera.
Hiyo bwana harusi sio hongera, ile hongera ya kujinanii tu.
Sasa ni afadhali na huyo.
Ehe.
Kuna mwingine akishaona mwana baba watoto wake au mwanamume wake kashaoa, aloachana naye, mama ni chuki. Hiyo simu ikipigwa yapigwa simu ile ya kishenzi.
Halo.
Ushajua ile simu ya kishenzi.
Halo.
Sikiliza wewe, uko na huo warako, mtu mwenzie mkewe amuita warake. Uko na huo warako, nisikilize wewe, utaleta hiyo hela utaleta. Sikiliza, ni matusi mtindo mmoja, ni maneno ya hovyo mtindo mmoja, ni kashfa na kejeli mtindo mmoja.
Na ndo asipopokelewa simu sasa.
Atambeza huyo mume mwanzo mwisho, na huyo mke pia atabezwa. Hata kama Blandina mke umzuri kama tende ya Dubai, atakutoa kasoro, atakubeza hatari.
Atakutoa kasoro tu.
Uko na huyo mke wako mwenye makengeza, uko wewe mwenye makengeza unaye hapo.
Acha makengeza. Waambiwa
Wewe wataka udai hela ya mtoto ya matumizi, wamtaka mwenye makengeza wa kazi gani? Wewe kuhusu nini mwenye makengeza?
hivi, halo. Uko na huyo shangingi lako eh.
Waitwa shangigi. Ukisha Zote bwana Blandina, nisikilize mimi nikwambie, nishachunguza ni jealous. Mtu akishakuona mzuri umemzidi, mimi nakueleza. Kashakuona wewe mzuri umemzidi. Una macho yako ya kumakinika. Saa zote umejitia kope zako bibi wajiritika, saa zote wanukia manyudi, saa zote umepaka perfume tatu tatu na madera yako mapya, waitwa wageuzwa jina sasa Blandina, waitwa shangingi.
Shangingi.
Ule utazungumziwa kwa sababu kama wewe ni msafi uko smart, utaambiwa huyo shangingi wake. Yule shangingi lake, maana ukishaonekana msafi tu waitwa shangingi.
Shangingi.
Watu walipokuwa hawaelewi, hawana protocol. Yaani mtu akuona hivi hivi badala kukusifia akuita choyo roho mbaya.
Choyo.
Badala mtu kukusifia mbwa akuita shangingi.
Fitina. Ambwa tena alipokuwa hana haya, amwambia huyo mumeo. Nashangaa, yani umetoka kuacha vitu vya maana, umeenda kuoa mtu anaojiuza.
Wenda wa shangingi.
We mwana we. We mwana.
We mwana, ulimuona ofisi ipi?
Ehe, tara.
Ulimuona klabu ipi?
Tara.
Ukamuona mtu wala humjui wala hujawahi kumuona, ambao amwambia ajiuza.
Wala huja kumuona wamzushia maneno mazito.
Kisa brand new.
Kaolewa.
Kisa brand new wamuita mwenzio ajiuza kwa sababu mwenzio brand new.
Kaoa shangingi safari hii.
Umeshindwa kumlea mume, kakukimbia kaenda kwa mwenzio anukia anukia saa zote ana paro zake, umuite shangingi.
Saa zote amwendo mume.
Maana najua hizi paro zetu ndo zinazotuponza hizi tukaitwa mashangingi.
Na majikope yetu tara.
Bibi, huu ni usafi eh? Huu ni usafi. Mwanamke msafi lazima ajipambe, mwanamke msafi lazima anukie, mwanamke msafi lazima avae nguo nzuri mume wake amtamani, na uwe na muonekano.
Na uwe na muonekano shoga yangu.
Mwanamke msafi lazima awe na muonekano, na mwanamke mzuri lazima muonekano utaukosaje ukiwa mzuri?
Halo. Nashanga.
Kwa hiyo mwenzio kaenda wa mwanamke mwenye muonekano umuite kaenda muoa shangingi inahusu.
Kenda wa shangingi. Kisa tu umeachika wewe kenda olewa mtu mwingine na usuni.
Kisa tu wewe mwenyewe wajiweka na nongo saa zote wajitia vijambo. Mwenzio nkijitia madera yangu nikipita nanukia udi, nikirudi nanukia mapafyumu, uniite shangingi inahusu. Usafi wangu ndio uniite shangingi.
Halo. Lakini yote kwa yote hizo ni hasira na chuki na roho mbaya. Na hiyo ni jealous, wivu.
Ndio maana ambiwa mwenzio ndio maana ambiwa ukitupa mwenzio okota.
Wivu Pro Max.
Tajiri katupa kiatu chake, maskini kaokota. Alafu aniita shangingi inahusu. Wivu, choyo na roho mbaya.
Nashanga.
Jiweke weke na wewe uonekane mwanamke, mume labda tara atakurudia. Sio upambane na maneno ya kejeli, eti shangingi, eti kamuoa mwanamke ajiuza, eti kamuoa. Jiweke weke na wewe ufatwe, uwe namba 2. Maana siku hizi kuna mpaka namba 4. Kwa kama namba 1 umeipoteza, nimeishika mimi, uwe namba 2.
Tara. Utapewa namba 4.
Kwa ukijiweka na nongo bibi, wategemea kuwa namba ngapi? Utakuwa namba 4.
Na alafu tu kwa taarifa ni kwamba nyinyi wanawake hizo ni stress za maisha. Unapokuwa umeachika wewe kupiga simu saa 5 za usiku, zile zote ni stress.
Ndio.
Zote ni stress kwa sababu tu umeachika.
Alafu stress za nini? Mwanamume umemkataa mwenyewe Blandina.
Hapo sasa
Mwanamume umemlevya levya mwenyewe, kumemtia kwenye tunguru ukamlevya levya mavumbo ukayamwaga, mwenzio akaja Blandina akamchukua.
katoka.
Leo umekazana shangingi. Wewe jipange.
Kawa shangi.
Mwanamke atakiwa ujipange bibi.
Kujipigisha pigisha simu saa 5 usiku, muache wanawake wenzetu.
Kujipigisha simu saa 5 za usiku inahusu. Jitulizeni majumbani mwenu. Au nawe katafute wako. Maanake nani aliimba asema kama rahisi unda chako utumie. Uongo Blandina?
Ah, kweli shoga yangu.
Kama rahisi unda chako utumie. Mwanamume pia aundwa. Mwanamume bidhaa adimu. Wewe ukimchezea chezea mwenzio amweka hapa kwenye mguu enda muunda huko.
Halo. Zuhura Shabani aliimba hivi: aliponitaka ili niwe wake sikumuhofia. Kwa hiyo shogangu, bwana wako alipokuacha, alipokuja kwangu mimi nilipokubali kuolewa naye, sikumuhofia,
Wala mimi sikumhofia, nilimpokea tu nikamwambia come baby, come baby, come baby. Halo, cheko lako bibi hilo. Wewe unapiga simu saa 6 za usiku kudai matunzo, ikiwa mume ulimlevya levya mwenye alafu ukamwangusha mwenzio akaja akamdaka asipasuke kichwa kwenye simenti.
Kudai matunzo. Mwachosha. Ila mwachosha kiukweli, mwachosha alafu mwajidhalilisha.
Vibaya sana sana.
Unajua kuna vitu vingine ni udhalili. Wewe mwanamke,
Ukishaamua ku move on, move on tu. Habari za simu simu za nini?
wewe mwanamke ushaachika, basi kubali matokeo kwamba mimi nishaachika.
Mbona wanawake wengine Blandina, mbona wanawake wengine wale watoto wao wenyewe wala hawalalamiki wala hawadai hela wala hawapigi simu usiku.
Na wala walalamiki.
Wewe washindwani.
Nashanga, nashanga.
Washindwani. Washindwani, washindwani.
Mwaduga washindwani, mwaduga washindwani.
Washindwani bibi, washindwani.
Ni hayo tu kwa leo kwa nyinyi wanawake, baadhi yenu ambao
Msojituliza kasuku, mnojipigisha simu.
msokubali matokeo, mnaopiga simu na kuwakera wale waume ambao wamewaacha. Na kwa taarifa yetu ni kwamba mume na mke huwa waongea vitu vingi sana.
Tara kama hawajua, hebu wajuze kidogo. Kama tara tara.
Mume na mke huwa wakikaa wenyewe wazungumza vitu vingi.
Hata mtu na wara yake wakikaa pia wazungumza vitu vingi bibi.
Maneno mengi huwa wazungumza. Basi tujaribu kujicontrol nafsi zetu.
Kabisa.
Tujaribu kucontrol hasira zetu, maana zile ni hasira pia.
Ndio.
Zile ni hasira. Ule ni wivu na hasira vimechanganyana pale kupiga simu saa 5 usiku. Muache. Piga simu asubuhi saa 5:05 hivi asubuhi saa 5:05 sio saa 5 usiku.
Tara Blandina chambo cha hivyo wasije wakaona tumewakataza. Waweza ukapiga pia mwisho saa 2 2 saa 1. Kwamba jamani mimi haya mtoto ukuwa umwa. Na ukiweza pia kama mke mwenzio wazungumza naye vizuri, ushauri wa bure huo.
Zungumza naye. Maana naye pia akisema no no no.
Msojijua ushauri wa bure huo. Waweza ukaunga ushoga na dada yako aloolewa. Dada, nisemelee huko mtoto wa umwa. Tena mimi ukiunga ushoga na mimi ndio utafaidi shoga yangu.
Ndio utafaidi, lakini ukijifanya wewe wajimwamba fai shoga yangu.
Maana mimi ukijimwamba fai, hata hiyo simu ya saa 1 utaipiga mshikaji wangu.
Na wala ukipigwa haipokelewi.
Utajikuta mpeleka mtoto hospitali, hela pia hospitali uletee, utaganda hapo kwa nesi.
Final say kasema.
Final say ndio shaongea.
Wewe.
Kwa hiyo kwa taarifa tu, habari ndio hiyo.
Tujaribu kucontrol hasira zetu na tujaribu kufanya vile ambavyo inatakikana. Tuwe na hekima na busara pia katika kupiga zile simu ama kudai matunzo kwa baba watoto wetu.
Hapa mimi napiga simu saa yote wala apindui. Wakikaa pia wajiambie, ambiwa apindui. Apindui, mbona umeachwa nimekuja kuolewa mimi kama apindui? Sasa apindui vipi sasa Blandina? Ushaachwa nimekuja kuolewa mimi, ambao wewe piga simu yako ikipokelewa wasema apindui. Pindua bongo.
Utabakia hivi shoga yangu, talaka nginja nginja na vyombo vyako kichwani, talaka nginjangi mwenzako apika ndani.
Utabakia na janginja talaka vyako kichwani, talaka nginjangi na kapu yako kopani, talaka nginjanginja. Mwenzi apika afanya mayumba tu apika chapati zake za maji.
Nyepesi.
Utachakara bibi Charoni.
Halo, shukrani kwa Nyumbani Hotel kwa location hii nzuri sana. Na shukrani pia kwa Mariana Saloon, asante pia kwa Peter 255 ambaye anatufanya sisi tukaonekana vizuri kabisa kupitia hapo nyuma ya kamera. Na asante kwa watazamaji wetu wakubwa sana kupitia pande mbalimbali za dunia, maana tunatizama pande zote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunawapenda sana kama na nyinyi mnavyotupenda sisi na mnavyotuthamini kuangalia kile ambacho tunakifanya na kuthamini kile ambacho tunakifanya. Asanteni sana, hadi wakati mwingine, bye bye.